Ayubu 21:22 akasema kwamba hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Akasema ndipo mema yatakapokuja. Okay. Faida za kumjua Mungu. Akasema faida za kumjua Mungu, amani inakuja, mema yanakuja. Mbona sasa huyu anamjua Mungu lakini bado amefungwa na nira? Amefungwa hivyo kwa maana amesema kwamba kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana. Ni watu ambao wao wana knowledge kubwa sana juu ya Mungu. Ni watu ambao wao wana ufahamu mkubwa sana juu ya Mungu. Lakini tofauti na kuwa na ufahamu mkubwa sana juu ya Mungu, lakini bado ni watu waliofungwa.
Amina.
Na Biblia imetuambia kwamba uhuru wa kwanza ni kumjua Mungu. Sasa tayari Mungu ninamjua lakini nimefungwa. Kumbe leo inawezekana kwamba ukawa ni Mkristo, unaona riboshaka za kutosha, umeokoka, unaweza kutoa pepo, lakini bado na wewe pia kuna kifungo kilichopo nyuma.
Ndiyo.
Kuwa Mkristo sio tiketi ya kwamba upo huru, bali unapofunguliwa katika ulimwengu wa roho, hapo hapo ndipo mema yako yanapoanza kuja. Kwa hiyo wewe uliyekaa hapa ndani, najua kwamba asilimia kubwa ya watu wote hapa ni mtu uliokoka.
Amina.
Unamjua Mungu. Na una wachungaji zaidi ya 10. Nafikiri kwamba kama namba yangu ulipewa kwamba ulimsevu mtumishi mdogo Sakina. Kwa maana unaye mkubwa, unaye mnene, unaye mwenye kitambi, unaye mfupi, unaye mbilikimu, unao wa kila namna. Pamoja kuwa na watumishi wote 7 kwenye simu, lakini mbona hamna hata mmoja ambaye aliweka mkono juu yako ukachomoka pale ulipo? Na mpaka leo kwamba umeanza kuwatukana kwamba watumishi wa Mungu, pale nilienda pale, hamna upako pale, pale ni maneno mengi. Nikaenda hivi, anatutupa tupa huyo. Nikaenda na huku tena nikawa hivi. Nikaenda huku tena, okay. Kila mmoja unaweza ukamchambua, lakini maisha yako yana mwendo wa aina gani? Maisha yanakuwa kwamba yanakosa mwendo, sio kwa sababu Mungu hakupendi, sio kwa sababu Mungu anakuchukia, kwa sababu ya upinzani ulio nao kwenye ulimwengu wa roho. Unahitaji backup ya mtu mwenye hatima kubwa, mwenye kusudi kubwa kama wewe, muweze kuchomoana au aweze kuchomoa kutokea chini akuweke juu.
Amen. Amina. Amen.
Sijui kama tunaelewana mtu mkubwa.
Amen.
Sijui kama tunaelewana mtu mkubwa.
Amen.
Sasa sikiliza sasa. Kwa mtu ambaye aliyefunguliwa, Mungu anakuwa tayari amemtengenezea mazingira ya Mathayo 16:18 kuwa dhahiri kwenye maisha yake. Mathayo 16:18. Orade sade lade erado sadi anelada irado sani arelade. 1 2 3 tusome wote. Aha. Wewe ndiwe nani? Okay, wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kumbe Mungu anaweza akakupa jina jipya lakini bado wewe ukajiona ni Simon. Sikiliza. Kitu ambacho Mungu alikifanya kwa Petro, alikuwa anamkumbusha Petro, umeshabadilishwa jina tena wewe sio B, wewe ni Beatrice. What? Na? Eh? Upo single? Kwa ajili Mungu wa roho tayari ni dabu. Maana kama Mungu anakuambia kwamba tayari ni bibi harusi. Mungu mimi huyu liye naye kwa sasa ndo ule haeleweki. Mungu akamwambia kwamba hivi, wewe ndiwe Petro, sio Simon tena. Kumbuka kwamba kwa wakati Yesu anamchukua Petro alikuwa ni Simon. Ameanza kufanya naye kazi bado ni Simon. Utaniambia kwamba na waka gani? Kasome mwenyewe kwamba usitoke hapo juu. Kasome mwenyewe kitabu cha Luka ile 22:32. Kwa wakati kwamba anamwambia kwamba Simon, Simon, shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini nimekuombea utakapoimarika kawaimarishe na wengine. Sasa Mungu alimuita kwamba Petro bado kwamba ni Simoni, Simoni. Sijui kwamba kwa sababu gani Mungu au Yesu Kristo alimbadilisha Yesu kumuita Simon, lakini binafsi sijawahi kumuona Simoni mzee. Sijui kama umewahi kumuona mzee anaitwa Simon. Wanaishiaga hapo katikati wengi. Haleluya. Kuna Simoni mmoja baba? Kuna Simoni jamani baba? Mpaka mabinti mmeshtuka, mnawachoma masimoni. Utadumu naye katika jina la Yesu. Okay. Akaambia kwamba Nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Okay, maana ya jina Petro ilikuwa maana yake Petro maana yake ni rock. Okay. Simon alikuwa ni mvuvi. Kwa wakati Yesu anamvua Simon, alimwambia kwamba Simon, kwa leo wewe kwamba ni mvuvi wa samaki, lakini nifuate mimi na mimi nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Maana yake nini? Alikuwa ndani yake ana wito wa uvuvi, lakini uvuvi wa aina gani? Uvuvi ambao utakaompa maslahi makubwa zaidi ya kukaa kukutana kwamba na samaki kila siku. Anapaswa aanze kukutana kwamba na wanadamu ambao ni magiant. Anakutana kila siku ambao na magiant ya huko baharini, manyangumi na kila mnyama, lakini alipaswa kwamba akutane na wanadamu ambao ni magiant zaidi ya nyangumi duniani.
Amen.
Akamwambia Simon, sasa nifuate, nitakufanya kuwa ni mvuvi wa watu. Acha kuvua samaki, sio wito wako, njoo kufanya huku hivi. Akachukuliwa kwamba kwenda, twende kuanzia leo tukavue nini? Tukavue watu.
Amen.
Na maana ya jina Petro kwamba ilibidi kwamba kwa Yesu aje kumbadilisha jina kwa wakati ambao amemweka wakfu, amemuordained kwa ajili ya wito. Ilibidi kwamba tena huyo kwamba asiitwe Simon, aitwe Petro. Maana yake Petro kwamba ilikuwa nini? Ilikuwa ni rock, ilikuwa ni hardest rock, ilikuwa ni jiwe ambalo ni gumu.
Amina.
Akasema sasa juu ya wewe Petro, Petro maana yake ni mwamba. Akasema juu ya huyu mwamba ambaye anaitwa Petro nitalijenga kanisa langu. Kanisa ambalo Mungu alilijenga. Angalia ili kanisa lilikuwa la aina gani jamani? Maana yake Arusha nzima kuna makanisa kama zaidi ya 1000, lakini ilitokea kanisa moja ambalo liliitwa MGP. Anasema kwamba hivi nitalijenga kanisa langu. Ili kanisa lilikuwa la aina gani? Hebu soma hapo chini mwenyewe ui. Soma.
Wala malango ya kuzimu halitalishinda.
Maana yake kanisa ambalo Mungu alilijenga kwa Arusha nzima alitofautisha na makanisa yote. Akasema ili kanisa la Petro kazi yake ni moja, litakapoongea na malango ya kuzimu, kuzimu lazima iachie hazina za watu wa Mungu. Kwa maana ilikuwa ni kanisa la tofauti, ilikuwa ni kanisa lenye utiisho, ilikuwa ni kanisa kwa ajili ya vita kuu.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
This church was so much special. Ili kanisa lilikuwa liko special sana.
Amen.
Imagine kama Petro anainuliwa kwenye kamji ambacho kameteseka miaka na miaka. Makanisa mengi yalikuwa hapa. Kumbuka huu mji ulikuwa ndio unaongoza kwa masinagogue.
Ndiyo.
Ilikuwa una masinagogi mengi, lakini Mungu akamwambia kwamba Petro, kwenye haya masinagogi wewe, hebu uenda wewe ambaye ni mdogo leo, kwa maana wewe tofauti yako kwamba nini? Haya makanisa mengine yote malango ya kuzimu yanawaweza, lakini Petro inuka, njoo wewe, makanisa ya kuzimu hayatakuweza. Take it. Angalia bibi huyo. Jesus. Take it. Makanisa yote yalikuwa pale kwamba hayawezekani, lakini lile kanisa moja, kanisa moja. Congratulations. Come. Congratulations, hongera sana. Huyu dada wiki hii anakuja na shuhuda za kutisha.
Amen.
Kaa.
Amina.
Kaa. Kaa tu hapo. Sikiliza. Oh, my God. Huyu dada anaenda kupandishwa cheo wiki hii kazini. Sikilize. Kesho unavyoenda kazini, jiandae wiki hii yote. Kwa maana kwamba kuna nafasi ambayo unayopewa.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye ni mkaguzi, anavaa kama vile nguo ambazo zina kijani kama vile reflector.
Napokea.
Kijani na nyekundu. Na kuona ukichukua nafasi yake kaa.
Amina.
Sasa ili kanisa ambalo Petro alipewa, akaambiwa Petro, tofauti ya kanisa lako na makanisa mengine, ili kanisa lako malango ya kuzimu. Kumbe ilikuwa kwamba hivi, ili uweze kushinda malango ya kuzimu, mtafute Petro. Aya. Ilikuwa kwamba ombewa na kila mtumishi, nenda kila, lakini malango ndio ambalo kushikilia. Hauwezi kuona mlango hata mmoja ukifunguka bila kwenda kwa yule mwenye ile code ya kufungua ule mlango wa kuzimu. Leo kama Bwana aishivyo, hajalishi ni mlango gani ambao uliokufunga, kanisa la Bwana lililopo Sakina, Mungu aloliketisha mahali hapa, neema hii siku ya leo itafungua malango yako yote. In the name of Jesus.
Amen. Hey. Amina.
Kwa wakati huu Mungu alijua kwamba hawa watu wote wa ile eneo hawafanikiwi kwa sababu moja tu, malango ya kuzimu tayari ameshawashinda. Ngoja niinue kanisa moja ambalo ile kanisa kazi yake ni moja tu, kutetea malango yote ya Arusha, kutetea malango yote Tanzania.
Amen.
MGP 2024 nyie mlokaa wote ni nani? Ni wahudumu.
Ndiyo. Amina. Amen.
Oh. Itabidi kuanza kesho mwacha kuja Jumapili kwa Jumapili. Mwe mnakuja wote kwenye madarasa ya watendakazi Jumatatu. Nyie wote ni nini?
Wahudumu.
Na mtoshi.
Amen.
Hai.
Skatere basaya gadosh. Padere padere padere.
Maana yake vita ambazo umezipitia kwa miaka yote, mwaka 2020 kwa leo kuna msingi mpya ambao tunaopanda. Ni madhabahu ambayo hakuna mlango wa kuzimu ambao utakaoinuka na kuweza. Malango yaliyokushinda miaka yote, leo kuna mlango mmoja wa Yesu Kristo ambaye Petro alipewa funguo. Petro wako leo yuko mahali hapa kupitia funguo za jina la Yesu Kristo.
Amina.
Malango yote yaliyozuiliwa, malango yote yaliyokamatwa na adui, leo kwa neno moja, kwa neno moja, pokea target, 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 target.
Amina.
Malango yako yote yanaachiliwa leo.
Amina. Amina.
Mungu alimwandaa Petro kibabe sana. Alimwandaa kibabe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba Petro, mimi nimekupa funguo, lolote ambalo utakaolifungua limetiki.
Amina.
Hebu rudi hapo juu mstari wa 16 tuone. Jesus Christ. Thank you Jesus. Mstari wa 16. 16.